Ni Aprili 21 ya mwaka 2022. Tunakutana kwenye chimbo la magazeti kuangalia yale ambayo yamepewa kipaumbele kwenye magazeti, hasa zile story za kimichezo. Naitwa Lunyamadizo William Mliuka. Instagram, Facebook, Twitter na TikTok natumia jina la Dizo_click. Kodi ya WhatsApp na Telegram ni 0756 02837 malizia na moja. Na mkononi nina gazeti la Mwananchi Alhamisi, nina gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, bila kusahau gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Sport Extra Alhamisi pamoja na gazeti la Uhuru. Wanakuambia wao ukweli daima. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi leo Aprili 21, katika zile habari za kimichezo wanasema kwamba Uganda Niger za shika hesabu za Taifa Stars. Habari nyingine inasema kwamba mfalme aondolewa viwango vya ndondi. Mfalme aondolewa viwango vya ndondi ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi Aprili 21. Uganda Niger za shika hesabu za Taifa Stars. Uganda Niger za shika hesabu za Taifa Stars. Nikiliweka kando gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Nipashe. Nipashe Mwanga wa Jamii, katika habari za kimichezo wanasema kwamba Simba ya mburuza kocha Orlando CAF. Ala misumali ya moto ndani nje. Ala misumali ya moto ndani nje. Habari nyingine inasema kwamba Pozen Stars ipo tayari kufuzu AFCON. Stars ipo tayari kufuzu AFCON. Nikiliweka kando gazeti la Nipashe na kamata gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru ukweli daima, katika habari za michezo na burudani, wao wanasema kwamba Stars itafanya kweli AFCON. Habari nyingine inasema kwamba Lulu awapa somo wanawake, Jorginho huyo Italia. Taifa Stars imepangwa kundi F na Algeria, Uganda na Niger. Taifa Stars imepangwa kundi F katika kuwania kufuzu AFCON. Tunaona habari nyingine inasema kwamba serikali yataka uzalendo kimataifa. Nikiliweka kando gazeti la Uhuru ukweli daima na kamata gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti wao kitaifa na kimataifa. Tukianza na zile habari zilizopewa kipaumbele katika habari za kitaifa, wanasema kwamba Simba ya kwepa figisu za Wasauzi, Kaizer Chiefs yaibeba, Luanga aandaliwa kuiua Orlando. Habari nyingine inasema kwamba Yanga yapewa mashine tatu, yupo kiungo fundi kwa Mkapa, kazi ipo. Habari nyingine inasema kwamba Baraza anaitaka tiketi ya kafu. Kimataifa wanasema kwamba Manchester United yamchefua Kane. Habari nyingine inasema kwamba hasira, Keane asema hii sio Manchester United niliyocheza mimi. Keane asema hii sio Manchester United niliyocheza mimi. Jipatie hiyo ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti. Nikikamata gazeti la Sport Extra Alhamisi, kitaifa na kimataifa. Tukianza za habari za kitaifa, wanasema kwamba Pozen Taifa Stars itacheza AFCON 2023. Yanga waleteni hao Simba, wadai watazima ngebe zote. Fei Toto apiga mkwara mzito. Yanga wasema waleteni hao Simba. Habari nyingine inasema kwamba Simba yawaandalia surprise Orlando, yawekewa bilioni 1 mezani, yaomba kuongezewa ulinzi Sauzi. Adebayo asema nakuja Yanga. Adebayo asema nakuja Simba. Kumradhi. Habari nyingine inasema kwamba Yanga Mwamnyeto wamefikia hapa. Injinia apangua mbinu za Simba, kikao kizito chafanyika, akubali kubaki. Kimataifa wanasema kwamba Klopp United hatukutaka kuwadhalilisha. Pogba kuwakosa Arsenal, Chelsea. Full nikimpiga White naenda baa kujipongeza. Klopp anasema hakutaka kuwadhalilisha Manchester United. Ujipatie gazeti lako la Sport Extra Alhamisi kupata kile kilicho bora kabisa. Dizo Click Instagram, Facebook, Twitter na TikTok, pia ulimwengu wa Telegram na WhatsApp 0756 02837 malizia na 1.